Naitwa Furaha Mabeo kutoka Fanikiwa Microfinance.
Azie karibu.
Fanikiwa ni kampuni inayojihusisha kutoa mkopo kwa dhamana ya kadi ya gari. Tunatoa mikopo kwa dhamana ya kadi ya gari. Unabaki na gari yako ila sisi unatuwekea kadi tu. Tunajua kuna changamoto mbalimbali, kuna ugumu wa maisha kwa sasa. So kampuni yetu ya Fanikiwa iko kwa ajili ya kufanikisha Watanzania kuweza kufikisha malengo yao. Unafikishaje lengo lako? Ni kadi yako ya gari tu tunakupatia mkopo. Mikopo yetu tunatoa ndani ya masaa 12 hadi 24 unakuwa umeshapata mkopo. Riba zetu ni nafuu sana, karibuni sana tuweze kuwahudumia. Asanteni.
Ngoja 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 ngoja. Twende pamoja. Twende.
Kwenye dhamana ya kadi ya gari tunamaanisha sisi hatukopeshi magari, tunakopesha pesa kwa dhamana ya kadi ya gari. Yaani huwa unamiliki gari, kadi ya gari inasoma jina lako, tunakupatia mkopo. Ndio maana nikasema sisi tutabakia na kadi yako, wewe utabakia na gari yako, utaendelea kufanya mambo yako kama kawaida. Na kwenye kuhusu muda wa marejesho, tuna muda wa marejesho kuanzia miezi 3 mpaka miezi 12. Karibuni.
Hapo endelea.
Sawa.
Sasa ndio maana nimeuliza kuna
Jibu.
Twende.
Watanzania.
Nakujua.
Tunafanya valuation. Kuna valuation report ikitoka ndio tutajua unaweza kupata shilingi ngapi.
Ndio.
Na kwenye muda wa gari, gari yoyote tunachoangalia sisi sana tunachukua gari kuanzia, yani toka first registration isiwe imezidi 5 years. Ila sometimes gari inaweza ikawa imezidi miaka 5, lakini cash flow ya mteja, yani ule mzunguko, maybe unafanya kazi au unafanya biashara, biashara yako iko vizuri, kwa hiyo una mzunguko mzuri, tunaweza tukakupatia pesa kutokana na mzunguko wako wa pesa, yani cash flow.
Swali.
Karibu.
Swali, naitwa Humphrey Shao.
Fanikiwa ina product za aina 4. Product ya kwanza ni ya mkopo kwa dhamana ya kadi ya gari ambayo mimi leo niko hapa na timu yangu ama credit officer kuiongelea. Product yetu ya pili ni kwa mkopo kwa watumishi wa serikali, yani wale wanaofanya kazi serikalini. Na product yetu ya tatu ni watumishi wa sekta binafsi, yani wale ambao wako kwenye makampuni, kwenye ofisi mbalimbali ambazo si za kiserikali. Na product yetu ya nne hiyo ni ya wafanyabiashara. Huo unamiliki biashara, biashara toka uanzishe iwe si chini ya miezi 6. Kwenye kipengele cha mkopo wa wafanyabiashara, tuna wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati. Sisi tuko kwa ajili ya kutimiza malengo ya wa Tanzania. Ndio maana tunawakopesha hadi wale wafanyabiashara wadogo. Sisi hata mama ntilie tunamkopesha. Tuko tunakopesha watu wenye mtaji hata wa 20,000 mpaka wenye mtaji hadi wa mabilioni. Tunaangalia una mtaji wa kiasi gani na uhitaji wako pia. So tuna product za aina 4. Ndio maana kila nyanja sisi tunagusa. Nia yetu ya kampuni ni kutimiza malengo ya Watanzania.
Tumemaliza kabisa plani zote.
Tumemaliza maswali jamani.
Tumemaliza.
Kuna lingine lilikuwa?
Kuna mwingine anazungumza?
Kuna kwenye nyongeza mtu unajua kwenye kujieleza wenda kuna kitu hajakazia.
Kama kama kuna miongoni mwenu kuna mtu
Labda kwa kumalizia neno
Kuna mtu
Fanikiwa Microfinance, gari yako mkopo faster.
Mkopo faster.
Take two.
Fanikiwa Microfinance, gari yako mkopo faster.
Fanikiwa Microfinance, gari yako mkopo faster.